Tuliingizwa kwenye utumwa mgumu mpaka tunaona kama sisi hatustahili kumfunua Mungu. Ndio hicho. Yaani ukisoma katika kitabu cha, ngoja nikusomee Kutoka 6 uone neno linasemaje pale, hali iliyokuwa iko katikati yetu. Kutoka 6. Mstari wa 9, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kutoka 6:9. Yaani kama mlikandamizwa sana, ukiambiwa vitu vizuri unaona wewe havikufai, sio vya kwako. Hebu imagine ulikuwa wewe ni mtumwa alafu unaambiwa utamzaa rais, unaamini? Itakuwa sio rahisi. Sasa ndio hali imetupata. Hata ukiangalia kwenye vitabu vya utafiti wa theolojia, kuna kitabu kimoja nilikuwa nacho zamani, sijui nani alikichukua, kikubwa kuliko hiki hapa, kinachoonyesha kila nchi wangapi wameokoka. Sasa hapa ilikuwa inaonekana ameokoka mmoja na nusu. Ndio kile kitabu kinaonyesha hivi. Kwa hiyo mtu mmoja na nusu ndio ameokoka. Sasa ile kuonyesha kwamba Mungu ametokeza hapa, hata sisi wenyewe hatuamini. Umeona? Halafu mahali penyewe sauti ilikotokea sasa ndio pia panaleta shida. Kwa sababu wanaonekana hawajasoma, wote wanaonekana ni manamba kwenye mkonge. Hiyo nayo inaleta nini? Shida. Sasa kwa kweli tumwambie Mungu atusamehe ili tusimuuze akatukimbia kama alivyowakimbia Israeli. Si mnanipata mpaka hapo? Mwambie Mungu atusamehe kwa sababu sisi tunaelewa. Na pia unapoongea na ambaye ufahamu hapa, kama wanakuuliza swali ambalo hujui, mpeleke kwa kuhani ambaye unajua anaelewa. Kwa sababu sisi hapo ndio tumesababisha huo utafiti hapa. Sisi wenyewe na vazi letu leupe. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa upendo wako. Tunaomba utusamehe, uturehemu, ututakase kwa ajili ya ujinga ambao tumekuonyesha asubuhi ya leo kwa tabia ya kutoamini. Tunaomba utusamehe, uturehemu, ututakase kwa ajili ya kusababisha maswali mengi na utafiti na uchunguzi wakati tunajifunua kwetu kila wakati. Tunaomba utusamehe, uturehemu, ututakase kwa ajili ya kambi nyingi za utafiti na uchunguzi ambazo tumesababisha badala ya kuwaleta mahali hapa watu wa kushukuru wewe kwa upendeleo ambao umetupa unasababisha uchunguzi na utafiti. Tunaomba utusamehe kwa ajili ya kuwazuia wengi wanaomtafuta Mungu wa kweli waliomtafuta siku nyingi. Tusamehe, turehemu. Siku ya leo tunagaragara mbele yako kwa ajili ya kutubu kwa haya yote tuliyosababisha. Asante kwa kutuonyesha wewe mwenyewe makosa yetu. Tunaomba usamehe kwa ajili ya uovu. Haturudii hii dhambi, haturudii huu ujinga, haturudii hizi takataka ambazo tumesababisha mbele yako. Tunaomba turehemu, tutakase kwa ajili ya uchafu ambao tumesababisha mbele yako. Tunaomba rehema kwa ajili ya Waamerika, ya Wazungu, ya Waasia, ya Waaustralia, ya wa New Zealand na Waafrika. Tunaomba rehema kwa ajili ya mitume.
Kila siku. Asante kwa kuwa umetusamehe, umetutakasa kwa damu yako. Imekuwa. Sasa naomba tutoe sadaka maalum leo ya kuamini kabisa na kukubali kwamba Mungu hachunguziki. Yaani sisi kwanza tukubali tulioko hapa kwamba Mungu hachunguziki. Tukikubali sisi wote watakubali. Hamjaitika. Hiyo ni sadaka ya Isaya 40:28. Sisi kwanza tukubali. No. Itasababisha usipigwe na mshale wa aina yoyote. Ndivyo neno linavyothibitisha. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa siku ya leo kuamini na kukubali kwamba wewe akili yako haichunguziki. Yaani hivi sisi wa ndani tukikubali na wa nje watakubali. Kutamka tunatamka, lakini tutamke kutoka wapi? Huko ndani. Kwa sababu kuna lile neno linasema watu hawa sifa zao zinatoka wapi? Mdomoni, lakini ndani ya mioyo yao niko mbali nao. Naomba hilo neno lisitupate. Tutamke mdomoni na wapi? Na moyoni. Hapo tutaona baraka za ajabu kabisa. Unajua kuna vitu vingi vinatupata wakati vilitakiwa visitupate. Yaani kuna shida nyingi tunakutana nazo, lakini tulikuwa hatutakiwi tena tukutane nazo. Na wanaosita kuja ni kwa sababu wanaona hata sisi tunakuja, lakini kuna namna ambavyo na sisi bado tuna nini? Tuna maswali. Sasa Mungu leo atuondolee maswali kwa sadaka hii. Kila swali ambalo tumewahi kujiuliza iungulie hapa. Namna yote ya kusita ambayo tumewahi kuwa nayo iungulie hapa. Namna ya wasiwasi na mashaka na hofu ambayo tumewahi kuwa nayo iungulie wapi? Hapa.